Unajua watu wengi wanaigana sana kwenye channel, ndio maana watu wengi kufanikiwa katika YouTube inakuwa ni ngumu kufikisha watch time masaa 4,000 na sabu 1,000 inakuwa ni ngumu, kwa sababu watu wengi wanaigana. Huyu anafanya comedy na yule anaanza kufanya hivyo hivyo. Wewe unategemea utafanikiwa kwa staili hiyo? Ukiangalia mi chaneli zangu zote zilishafuzu, isipokuwa hii ndo nimeanza nayo na hii niliiacha tu, ndo maana haijafuzu, lakini zote zilishafuzu nikaachana nazo, ila ni kuwa tofauti tu na watu wengine. Siku zote ukimuiga mtu lazima uwe unampromote yeye, sio unajipromote wewe. Siku zote ukimwiga mtu lazima uwe unampromote yeye, sio wewe. Elewa kabisa, usije ukaona mbona chaneli yangu watu hawaongezeki kwa haraka, ukasema labda watu wanafanyaje. Hapana, wanafanya tu kama wewe, lakini hawaigi, wako kitofauti. Afu na pia wako serious na wanachokifanya. Hawafanyi tu kinyaturu nyaturu hivi kidunya dunya, yani eti mtu anafanikiwa. Hapana, watu wanakomaa kwenye tasnia zao na creators mzuri na edit nzuri. Sio leo hii umemwona Anu MP kakutolea makala kama hii na wewe unaenda unatoa ya kwako. Hapana, twendi hivyo. Leo hii umemwona mtu anafanya maigizo ati anaigiza vichekesho na wewe unaenda kuigiza. Igiza lakini vitu tofauti, sio vya kuiga. Yaani mfano unaweza ukaanzisha maigizo yako ukayapa jina zuri, halafu ukawa mwigizaji wa kitofauti, sio kuigiza kama mwanamke, sijui kuigiza sijui, yani usiigize igize kuiga watu. Watu wengi sasa hivi wanaigana. Ukiangalia comedy nyingi utaona mwanaume eti anaigiza kama mwanamke eti ndo anachekesha. Hapana, kuna uchekeshaji wa kiutu uzima tu, yani hata kama unafanya, hata familia zikikaa kuangalia video zina enjoy. Ndio vitu vinavyopendwa na watu. Sio unafanya vitu ambavyo yani mtu akae tu mwenyewe ndo anaweza kuangalia. Waangalie watu wote, ndivyo utapata watu wengi. Kwa hiyo kwenye YouTube yani uwe tofauti sana, usikalili, usiwe sawa na wenzako, ndio utapata watu wengi zaidi. Kwa hiyo wengi sana, nimeona vijana wengi wanaanzisha channel lakini hawajui kuziendeleza, isipokuwa anaangalia channel ya mwenzake na ndo anafanya hicho hicho. Basi kwenye makala yako ni Anu MP mitamboni. Usisahau kusubscribe, kulike, pia achia comment, bonyeza alama nyekundu hapo chini ya hii video unavyoiangalia ili uwe wa kwanza kupata matangazo na vipindi ambavyo vitakuja ambavyo ni murwa na ni vizuri zaidi. Kweni tofauti, msikariri, yani msiwe kama Wanyaturu kulalifu.